Mayai Tembele.
Kwa kweli Simba ukiangalia aina ya mpira waliocheza na especially kipindi cha kwanza, unaona changamoto ni changamoto ya maandalizi ya kisaikolojia, maandalizi ya kiakili, kwamba game waliona yani wameshaimaliza wakati game bado haijamalizika. Sasa ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo leo yamethibitisha upungufu wa maandalizi ya kiakili ambayo mchezaji na wachezaji wote huwa wanatakiwa kuwa nayo. Ukiangalia jinsi ambavyo Simba ilivyocheza na especially kipindi cha kwanza, yani hii ikawa kwamba Jwaneng walikuwa na ubora sehemu yoyote kwenye eneo la umiliki wa mpira, chansi ambazo walizocreate Simba hapana shaka, na mpaka kipindi cha kwanza dakika ya 41 walikuwa kwenda kufunga goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tayari hata ulikuwa unaona kwa kuwatazama tu kwa body language unaona kabisa kwamba wameridhika. Wakati hizi mechi kama hizi wenzetu wa timu za Afrika ya Kaskazini huwa wanakuwa wanazimaliza mapema, yaani goli ambazo haziwezi kurejea kwa namna yoyote, labda goli 5, goli 6. Hasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea Simba kupoteza nafasi hii katika mechi ya leo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Simba walikosa nidhamu katika mechi ya leo.
Nidhamu ya kiufundi ndiyo changamoto kubwa iliyopelekea Simba leo kupoteza mechi hii hapa ya leo, lakini pia huwezi kuacha kuwasifia Jwaneng namna ambavyo walikuwa wameisoma timu ya especially kipindi cha pili, approach ambayo aliingia nayo na mchezaji ambaye anaingia anakwenda kutekeleza majukumu ambayo kocha alikuwa amemwelekeza, kukimbia behind, kukimbia nyuma, na anakwenda kufunga magoli ambayo yanaifanikisha timu kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hapana shaka.